Unaionaje quality ya Happy ya Diamond Platnumz? Na ni nyimbo ambayo ina nguvu kubwa sana kwenye mitandao ya kijamii. Kila mtu anaiposti, yani ukitembea huko kwenye mitandao ya kijamii ni Happy Diamond, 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 yani imepewa promotion kubwa. Unaizungumziaje sasa kwa ule ubora wake ile ngoma?
Wimbo wa Diamond mpya Happy, japokuwa ya kwamba unapewa nguvu kubwa sana, ma content creator wanajaribu kufanya challenge mbalimbali, lakini naona wachambuzi wengi wa muziki wamejitokeza wengine sasa hivi wanajaribu kuzungumza kwa namna moja ama nyingine, lakini naona asilimia kubwa wanazungumza kiuchawa.
Ndio. Kiuchawa.
Yani wapo wachambuzi wengi Tanzania ambao wanachambua mziki wanazungumza kiuchawa, na sio kwamba wana sikio la mziki na sio kwamba wanaojua mziki.
Kivipi hapo? Okay.
Wanazungumza kwa sababu wamemuona Diamond Platnumz ni mkubwa, wanazungumza kwa sababu wamemuona Diamond Platnumz ana pesa, anaweza kuwatumia 100,000 ya bando, 200,000 mbili.
Okay.
Wanazungumza kwa sababu ya kutafuta njia ya wao kuonekana na Diamond Platnumz, na sio kwa ajili ya kusaidia mziki kuzungumza ukweli kwamba hii nyimbo pengine kuna haya na haya ambayo hayako sawa.
Lakini ukikaunti kwa haraka haraka hapo kuna watu kama 50 hivi. Na maana hao watu wote Diamond kawalipa ili waweze kuposti project yake.
Diamond ni msanii mwenye pesa sana Tanzania. Diamond ni mmoja kati ya wasanii wenye pesa sana Afrika Mashariki na Afrika. Hashindwi kuwalipa watu hata 1,000, 200,000 mbili, mradi waweze kupost kazi yake, promotion, kwa sababu anajua anachokifanya atakuja kutengeneza fedha nyingi sana kushinda hata hiyo pesa ambayo ameipoteza.
Okay. Okay.
Umeona?
Okay.
Diamond juzi kaachia ngoma, ngoma imepostiwa, lakini umeona jana akatangaza show, na show Ulaya. Kuna nchi fulani, sijui Sweden, sijui hapa kufanya show.
Okay.
Umeona? Japokuwa pengine katoa fedha nyingi kwa ajili ya kupromotion ile ngoma, lakini hela yake inaenda kurudi kwenye show yake, ambaye show moja ambayo tunaamini Diamond akitoka nje ya Tanzania milioni 150, milioni 200, na zipo show nyingine anapata hela pesa zaidi ya hiyo. Kwa yeye mwenyewe hawazi, anajua biashara yake. Na ndio maana Diamond sio kwamba msanii ambaye anajua kuimba sana Tanzania hakuna msanii kama yeye, hapana. Diamond kwa sababu anaijua vizuri biashara yake. Anajua vizuri kutumia mitandao ya kijamii afanyaje mradi jambo lake liende. Amewashinda wasanii wengi kwenye kitu hicho.
Ndio.
Na ndio maana leo hii unaweza kumuona Diamond anaitwa msanii mkubwa. Lakini kuna watu wengine wakimsikiza Diamond anavyoimba watu hawaenjoy. Mimi binafsi si enjoy muziki wa Diamond.
Huenjoy kabisa.
Nyimbo za Diamond ambazo nazienjoy za zamani, Lala Salama, Kumbatia Picha Yangu, Tatizo Kwetu Mbaga.
Lakini hizi sasa hivi
Lakini sasa hivi ndugu yangu, hii ambaye ameimba
Lakini moja kati ya wasanii ambao inasemekana kwamba wana IQ kubwa sana kwenye production ya video. Diamond pia ni moja kati ya wasanii ambao wanafanya kazi na maproducer wakubwa sana. Nikizungumzia S2 Keys. Je, ile quality ya ngoma anazozitoa Diamond zina deserve kumpa namba 1 Tanzania? Na ukilingana kwamba yeye ana maproducer ambao wenye level ya hali ya juu sana.
Kama nikwambie kitu kimoja. Unapozungumzwa msanii, msanii ni kitu ambacho kimebeba vitu vingi zaidi. Na ndio maana nikasema kitu kimoja kwamba Diamond amewazidi sana wenzake kwenye maarifa madogo madogo.
Ndio.
Umeona?
Okay.
Umeona? Anaweza akawa ngoma yake ukaiona ya kawaida, kaimba kawaida, lakini mule ndani kuna vitu utapenda mule ndani. Aidha atakutolea video itakushawishi kuangalia ngoma yake. Aidha kwenye mdundo ambao umepigwa utapendwa kinanda ambacho kakipiga S2Kizzy au bass ambayo S2Kizzy kaipiga. Lakini ukija kwenye uimbaji wa Diamond wa kawaida.
Ndio.
Diamond kwa asilimia kubwa mimi naamini anabebwa na maproducer.
Okay.
Yule unaelewa? Maproducer wanambeba Diamond. S2Kizzy akipiga beat yake, Diamond akitia vocals zake, unaona mzigo mkali. Lakini Diamond akikuimbia live hapa na ukisikia ngoma kwenye vyombo tofauti,
Okay. Kwa hiyo unataka kuniambia Diamond kwenye live zero?
hakuna kitu. Diamond kwenye live hata yeye mwenyewe anajua kwamba shughuli hamna. Na ndio maana Diamond hata show zake nyingi utamuona hapigi ile live ile ya vyombo. Umeona Live band inapigwa hapo, guitar rims inapigwa pale, sijui inapigwa, hamna hiyo.
Okay.
Utaona kwamba bwana DJ, wa DJ Fanya mambo, fanya mambo.
Nani DJ wake nani?
Chiki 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 chiki. Umeona? Kwa sababu mtu anajua kabisa hapa nikiimba live nitadhalilika.
Ndio.
Umeona?
Okay.
Kwa hiyo Diamond ukubwa wake kautengeneza kwenye vitu vingi. Umeona?
Ndio.
Kawazidi wenzake asilimia kubwa kwenye ubunifu. Mziki, sio kama tunamsema vibaya, lakini pia tunampongeza kwa sababu amekuwa mbunifu zaidi. Umeona? Tunampongeza, lakini kuna muda mwingine tunasema bwana Ublaza uimbaji wake wa kawaida, lakini ubunifu unamsaidia. Umeona?
Ndio.
Kuna wasanii ambao mimi naamini wangekuwa wabunifu kama Diamond leo hii, tungekuwa na wasanii wakubwa sana Tanzania duniani.
Nimekuelewa unachomaanisha ni kwamba Diamond anatumia ubunifu mkubwa sana. Na huo ubunifu mimi naweza kuongezea kitu hapo ni kwamba na huo ubunifu ambao wanaotumia watu waliomzunguka ni watu wa namna gani?
Yaani usipo Amezungukwa na watu na baada.
Amezunguka na watu, ukiangalia ana producer, ana madirector, ana hawa manini hawa wanaitwa watu wa fashion hawa nini hawa wanaitwa ni watu, yeah, ni watu ambao wana IQ kubwa sana.
S2 Kids. Photographer nini, washauri ambao wanakushauri,
Yaani kila mtu kwenye tasnia yake ni mtu ambaye yuko makini sana na tasnia yake.
Ameajiri watu.
Mimi nahisi hicho kitu naweza kuongezea hapo ni kitu ambacho amewapiga gap sana wasanii wengine.
Wenzake.
Ukizungumzia, tuzungumzie kwa mfano kama Alikiba. Ukizungumzia Harmonize, unaona kabisa kuna vitu vina miss kwenye production zao. Kwa mfano Diamond, tukija kwenye masuala mazima haya ya nguo nguo hizi. Unajua Diamond ni mtu ambaye hata mtu anamvalisha Diamond anakuwa maarufu. Kwa nini anafanya hivyo?
Kabisa.
Si ushanielewa? Kwa nini anafanya hivyo? Anafanya hivyo kwa sababu ili afanyaje? Ili mambo yake yaende. Umeona? Muda mwingine anaweza asitumie watu labda kulipa kufanya nini, lakini watu tu walomzunguka wakiposti ile ngoma ile nini, unakuta ndio hivyo ngoma inaenda. Umeona eh?
Kwa hiyo Diamond kawazidi wenzake sehemu nyingi.
Yeah. Nyingi sana.
Na ndio maana Diamond atabaki kuwa msanii mkubwa kama endapo hawa wengine hawataweza kujipambanua vizuri. Umeona, msanii sio kuimba tu.
Okay.
Kuna vitu vingi ndani ya usanii ambavyo vitafanya wewe upendwe sana.
Yeah. Yeah.
Kuna msanii mmoja mkubwa kwa duniani, Michael Jackson. Michael Jackson alikuwa na watu wanampenda kwa vitu vingi, uimbaji wake, uchezaji wake, mavazi yake.
Alikuwa vitu vingi, uimbaji, uchezaji wake, mavazi yake.
Sasa ndio Diamond. Umeona?
Yes, yes.
Diamond usipompenda kwenye uimbaji, utapenda kwenye uvaaji. Kwenye uvaaji usipopenda utapenda kwenye uchezaji. Umeona? Kwa hiyo ana sehemu nyingi ya kumshika shabiki. Leo hii Alikiba ni msanii mzuri ambaye anasifiwa, anaimba sana, lakini kuna vitu vinamuangusha.
Ana miss, kuna vitu vina miss.
Harmonize ni msanii ambaye anasifiwa, anaimba sana, lakini kuna vitu naona kabisa
Ana miss naye, ana miss. Tuongelee pia kwenye ile quality ya muziki aliotoa Diamond. Unaona ana deserve, kwa sababu watu wanasema mara ana copy copy mara na hiki kitu kimetokea mara nyingi nyingi sana. Tunaona kwenye nyimbo zake nyingi hicho kitu kinajirudia, watu wanasema kwamba ka copy ka copy. Unaonaje hicho kitu nacho hawakioni?
Wimbo wa Diamond ukiangalia kwanza ni wa kawaida, lakini pia amekopi kweli. Kuna baadhi ya sehemu ndogo sana amekopi kwa msanii wa Nigeria Mr Flavour.
Okay.
Umeona? Kwa unaona kabisa kuna vitu ambavyo kakopi, kuna njia kakopi, na ndio maana leo pita kwenye mtandao wa X, angalia comment za Nigeria. Angalia Diamond amekopi ngoma, amekopi. Na Diamond anapata sana hizo za kukopi.
Okay.
Ujanja ujanja tunazungumzia.
Ujanja ujanja mwingi.
Ule wimbo ni wa kawaida. Ule wimbo wa Diamond huwezi kuweka meza moja na wimbo wa Bien na Ali Kiba. Huwezi kuweka meza moja na ngoma ya Harmonize. Wimbo wa Diamond ni wa Ali Kiba. Kaka sikiliza. Wana za nyimbo tatu. Sikiliza kwanza ya Diamond. Au sio? Sikiliza tena ya Alikiba. Mara moja moja. Alafu sikiliza ya Harmonize. Alafu uone utarudia ipi mara ya pili. Ile Diamond huwezi kuirudia. Utarudia ya Harmonize, utarudia na ya Bien na Alikiba. Wimbo ambao ameimba Diamond ni wimbo wa kawaida, ila kuna watu kama ambao taifa zinazungumzwa, wamepewa pesa ili mradi wa upush peji za udaku, ma content creators, ili mradi wa upush huo wimbo, ufanywe challenge.
Wende.
Mimi nilikuwa naona kuna watu wanalilia comment, yani mtu kafanya challenge Ya wimbo wa Diamond, analia, anaandika Diamond, mtu kafanya challenge kama mbili tatu, anaandika yani mimi pamoja na kufanya vyote kuhusu wimbo wa Diamond, hata mimi sioni hata comment yako, hata like yako. Yani mtu anatamani Diamond akacomment kwenye page yake kisa haya. Yani mtihani.